Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma kana Ibrahima yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Sifa njema zote na shukrani zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, tena kitabu chenyewe ni uongofu na ni rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao. Ama Allah subhanahu wa ta'ala ameleta dini zama hadi zama mpaka kufikia kwetu sisi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha katika dini hii Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuna mila. Tumesema kila jamii inakuwa na mila zao na utaratibu wao wa kuendesha maisha yao, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani kubwa akatujalia sisi Uislamu pia tukawa tuna mila. Allah akaita mila hii mila abikum Ibrahim, kwamba ni mila ya baba yenu Ibrahim alayhi salam, kuonesha kwamba sisi tuna wajibu mkubwa na tuna haki ya kumsoma na kumfahamu na kumjua Nabii Ibrahim kwa sababu ndio mila yetu. Bila kumfahamu baba yetu huyu Ibrahim alayhi salam, basi sisi tutakuwa ni watu ambao tuifahamu mila yetu. Kwa ili mtu aifahamu mila ya Uislamu, basi lazima amfahamu Nabii Ibrahim alayhi salam. Swali linakuja, je, ni kiasi gani Ibrahim au Nabii Ibrahim alayhi salam ni muhimu? Hilo swali la kujiuliza, kiasi gani Nabii Ibrahim ni muhimu? Umuhimu wake kiasi cha kwamba ahlul kitabu wote, kwamba kila mmoja anasema ana haki, kwamba yeye ana haki zaidi, kwamba yeye wao ndio wenye kumfata sana Nabii Ibrahim alayhi salam. Yaani Mayahudi wao wanasema dini yao ndio dini ambayo asili yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Manasara halikadhalika na wao wanasema hivyo hivyo kwamba wao Nabii Ibrahim ndio kigezo chao, na kadhalika sisi Waislamu nao tuko hapo hapo kwamba na sisi Ibrahim ndio mila yetu. Kwa hiyo utakuta kwamba Nabii Ibrahim umuhimu wake ni mkubwa kiasi cha kwamba dini hizi tatu, dini kuu hizi tatu ambazo zote ahlul kitab zote zinasema kwamba dini hii asili yake Nabii Ibrahim. Ikiwa wote tunafahamu kwamba Nabii Ibrahim kama baba mitume, kwamba ukiangalia asili ya mitume yote, ama kwa upande wa Nabii Ismail ambako katokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa upande wa Ishaqa, Nabii Ishaqa alayhi salam ambaye akatokea mitume mingi, Nabii Yakubu na watoto wake, basi utafahamu kwamba ukitafuta silsila yote mpaka mwishoni kwamba Nabii Ibrahim ndio center point. Kwa hiyo swala linakuja, ni nani mwenye haki ya kumfuata Nabii Ibrahim au nani hasa ndio wenye kufuata mila hii ya Nabii Ibrahim alayhi salam? Kwa hili ndo swali ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anajaribu kulijibu katika Qur'ani baada ya kuwa kuna mtafaruku kwamba kila mmoja wanasema kwamba wao ndo wana haki zaidi ya Nabii Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ahlul kitab, enyi watu wa kitabu, lima tuhajjuna fi Ibrahima, vipi nyinyi watu wa kitabu mnahojiana, mnahoji juu ya Ibrahim, kwamba vipi nyinyi mnasema kwamba nyinyi ndio mnamfuata Nabii Ibrahim. Wama unzila tauratu, wala kitabu hichi cha Taurati ambacho nyinyi mnakifuata, wal injili, na nyinyi wenye kufuata Injili, illa min ba'dihi, isipokuwa baada yake. Kwamba Nabii Ibrahim yeye kaja zamani, kaja kabla ya vitabu hivi havijateremshwa ambavyo nyinyi ndio mnasema kwamba mnavifata Taurati na Injili. Kama tunavyofahamu, Mayahudi wao wameshikilia zaidi ya kufuata Taurati na wamekataa wengine. Manasara halikadhalika wao wamekamata Injili kama anavyosema na vingine akaviweka pembeni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala anasema Nabii Ibrahim alikuwepo kabla vitabu hivi viwili. Kwa hiyo kwa nyinyi mnasema kwamba mnafuata Nabii Ibrahim.
Basi Nabii Ibrahim alikuwepo kabla kuwepo Taurati na Injili. Kwa hiyo ebu afala takilun, ebu tumieni akili zenu nyinyi. Kama Nabii Ibrahim yeye hakufuata Taurati wala kwa katika Injili, ye alikuja kabla yenu. Kwa hiyo kutokana na hoja hii Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuivunja hoja hii, Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza akawambia, makana Ibrahimu yahudiyan wala nasrania. Kwa hiyo kutokana na hivyo, huyu Nabii Ibrahim, huyu Ibrahim ambaye nyinyi kila mmoja anasema kwamba yeye ndio wao hasa wenye kumfuata Nabii Ibrahim, basi fahamuni kwamba huyu Nabii Ibrahim hakuwa na dini ya Uyahudi wala yeye hakuwa dini ya Kinasara. Kwa hiyo hii nyinyi mnaposema kwamba Nabii Yahudi alikuwa Myahudi, Nabii Ibrahim alikuwa Myahudi au Nabii Ibrahim alikuwa Mnasara, la. Huu Nasara na Uyahudi umekuja baadaye, umekuja baada ya miaka mingi Nabii Ibrahim kuondoka. Hebu fikiria tangu kuondoka kwa Nabii Ibrahim mpaka kuja Nabii Musa, wakapa kitabu cha Taurati na kuja kutoka Nabii Musa, Nabii Ibrahim mpaka kuja Nabii Isa kwenye kitabu cha Injili, imepita miaka mingapi? Kwa hiyo Allah anasema swala kumwita Nabii Ibrahim kwamba yeye alikuwa Yahudi ni swala si sahihi, au kumwita Nabii Ibrahim alikuwa Mnasara, hili jambo si sahihi, kwa sababu sisi sote tunafahamu wenye kufata Uyahudi ni wale walishikamana Taurati, na wale wenye kufuata Nasara ni wale ambao wenye kushikamana na Injili. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema walakinna, hakika huyu Ibrahim kana, yeye alikuwa hanifan, mwongofu, muslima, kwamba yeye alikuwa ni mwongofu, alijisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye alikuwa ni muslimu, alikuwa ni muslim, alikuwa alijisalimisha totality, kwamba yeye alikuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alijitolea kwa kila jambo, hakuwa Myahudi wala Mnasara. Tena Allah anamalizia wama kana minal mushrikin, wala yeye hakuwa katika washirikina. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi utakuta anajenga hoja kuhusu huyu Nabii Ibrahim, nani hasa wenye kumfata, nani hasa wenye kumwelekea Nabii Ibrahim. Kwa hiyo hapa sisi Waislamu kutokana na hoja hii na hoja mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala alipozielezea katika Qur'ani, kama kuonesha nyumba ya Kaaba alipojengwa yeye na Nabii Ismail alayhi salam, kama kuonesha makamu Ibrahim nyayo zake aliposimama, Allah subhanahu wa ta'ala anajaribu kuonyesha kwamba hasa Nabii Ibrahim alikuwa ni Muislamu. Na ndio maana jambo la kustajabisha kwamba katika dini zote katika ulimwenguni, katika vitabu vyao, ni dini pekee ya Uislamu iliyosema Uislamu ndio dini, Uislamu kuwa ndio dini. Hakuna dini inayosema kwamba unasara dini katika vitabu ikasema unasara dini ama Uyahudi dini, la. Ni Uislamu pekee inasema al-Islamu dina, kwamba Uislamu ni dini. Lakini vyote hivyo havijawahi kutamka katika vitabu vyao kwamba unasara ni dini, Uyahudi ni dini, Ubudha ni dini. La, haya ni maneno watu wenyewe wameapa, lakini uhalisia wa Nabii Ibrahim alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwenye Qur'ani. Kwa hiyo ni sisi ni jambo kubwa sana kukaa na kutafakari na kuelewa huyu anayegombaniwa kuonesha ni kiasi gani kwa muhimu, ni ya kiasi gani kwamba yeye amekuwa kigezo kikubwa kwamba kiasi kila mmoja katika dini hizi tatu kuu ambazo zina vimepewa kitabu ambao anaitwa ahlul kitabu, vyote vina claim, vinasema kwamba wao ndio wenye kumfuata Nabii Ibrahim alayhi salam. Na alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala akajalia sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile historia mtume wetu alivyokuwa katika mji wake Nabii Ibrahim, watu wanaabudu masanamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakuta hayo hayo. Nabii Ibrahim katolewa katika mji wake na yeye Mtume Muhammad amemkuta amemtoa katika mji wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala utakuta kwamba Nabii Ibrahim na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio tu kwamba imekuwa miletu, hata ukiangalia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maisha ya Nabii Ibrahim alayhi salam, baba yetu Nabii Ibrahim, basi pia kidogo ukiangalia yanafanana kwamba vipi Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha kwamba huu hasa ndio umma, hii dini hasa ndio ile yenye kufata mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa jambo kubwa ndugu zangu Waislamu kuelewa na mila hii na kushikamana nao na kuifata na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kukutana nao hawa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, siku hiyo ya Kiyama, na Allah subhanahu wa ta'ala akutanishe nao peponi.
Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufulie na wacha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.